Ukibarikiwa, bariki nyumba ya Mungu. Afadhali hii ingine unakusanya kusanya, unakusanya kusanya, unakusanya kusanya. Suleimani akiwa kitandani karibu akufe, katika kitabu cha Ecclesiastes akasema yote Ni ubatili.
Ni ubatili.
Nina wanawake 700, hata ile mpango ingine ya kando 300, nina wafanyakazi 200, nina gold na silver, nina mali, nina utajiri, yote Sasa inakuwa ubatili.
Ni ubatili.
Alafu la pili akasema, sijui nitamwachia nani, kama nitamwachia mjinga au mwerevu. Hata hiyo wewe unang'ang'ania, unang'ang'ana tu kama bado nguvu, ng'ang'ana tu ndugu, hata sisi tutakuombea uwe na nguvu ya kung'ang'ana. Ng'ang'ana tu, ng'ang'ana tu, lakini hujui mwisho yake utamwachia nani. Naona matajiri wangapi wamewacha mali miaka 20 iliyopita mpaka sasa, maana tangu uhuru wazee wetu wote wakachoka katika miaka 30 iliyopita mpaka juzi juzi. Mali imeachwa, watoto hawakujitayarisha kubeba, hawana mabega ya kubeba uzito wa mali ya baba zao. Ikiangukia kwenye mabega yao, wanaanguka pamoja na mali. Jamii waliokuwa matajiri, watoto wao wengine wanaokota takataka katika mapipa kwenye miji mikubwa, na wanaanza kukuuliza, ukikuta wanakuuliza, wewe ukiniona mimi nafanana na nani? Yaani anataka kutuambia anafanana na baba yake. Sasa angeamka baba yake, tungemuuliza maswali, uliachia mali yako mwerevu au pumbavu? Kuna lugha ya Kikuyu ile kali kabisa inatumia neno mzito kidogo, ni kirimu kana muge kani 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 kwa saidi kirimo ndio ati utamwachia mali yako. Ndugu, Mungu atakapokubariki na aliyekubariki usisahau mali alikutoa, na ukumbuke siku zote. Usitumie mali kuvuruga jamii yako, madaraka, uwezo ulionayo, kusahau na kuharibu jamii yako. Remember where you began.